Sasa naona kwa social media wanapiga wachungaji ati wameenda State House. I want to advise our church leaders what the president said, that we shall continue to consult with everybody. Buy no fear. Visit State House. It is your State House. Pray with the president, advise him, get also to get counsel from him on the things that you can work with government to support the people of Kenya. Because our church leaders lead the people of Kenya just like the political leadership in this country is leading the people of Kenya. And we have a duty and an obligation to continue consulting with each other, sharing ideas, and improving the lot of our people. Therefore, I want to ask all those who are admonishing church leaders because they have visited State House, we will continue to welcome even many more and even ordinary Kenyans who have ideas on the growth of our country. Wale wa kupiga kelele waendelee kupiga kelele, lakini wenye tunataka kusaidia wananchi tuwasaidie.
Yesterday, kwa siku mbili peke yake, we've been able to register over 3,000 residents wa Iko. Tutasaidiana na Mheshimiwa Rais kuona kwamba watu wetu wamekuwa registered. Hiyo mpango lazima tuisupport. Wacheni ukora ya wale watu wanaodanganya hapa kwamba usiregister SHA na yeye ako na insurance ya Jubilee, akigonjeka yeye ataenda Aga Khan Hospital. Wewe unaendanga wapi? Si unaendanga Pekanguli? Yaani uregister hapo, ukipata malaria ya kuhara unaenda hapo unatibiwa bure, unarudi nyumbani. So hiyo tumeanza, Mheshimiwa Ichung'wah.